Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismat Online, liko gumzo la video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa. Kama unavyotizama hapo, basi hilo tukio limetokea kule mkoani Iringa na ni tukio moja la kushangaza hivi, lakini pia kama linaweza kusababisha madhara makubwa kama hutokuwa makini. Ni kujuze kwamba mtazamaji wa Kismat Online TV, bila shaka huenda umewahi kupita katika barabara iliyo katika mlima Kitonga pale mkoani Iringa, au pengine umewahi kusikia habari juu ya barabara hiyo. Kwa ufupi ni kwamba kipande cha barabara hiyo kwenye eneo la mlima Kitonga hakijatengenezwa kwa lami kama vile ambavyo tunaona katika maeneo mengine, lakini kipande hicho kimetengenezwa kwa zege. Utakuwa unanielewa vizuri mtazamaji wa Kismat Online TV. Sasa kipande hicho kimetengenezwa kwa zege, inaelezwa kwamba pengine ni ili kusaidia kuepusha magari kuteleza na kuingia bondeni, kwani ni kati ya eneo hatari sana kama dereva hautakuwa makini ukiwa unapita katika eneo hilo. Tuachane na hilo. Story gumzo kwa sasa kutokea katika eneo hilo la Kitonga pale ni maji mengi yalionekana kutiririka kutoka juu kuelekea bondeni na kuwalazimu madereva hususan wa malori waliokutana nayo kupaki magari yao pembeni ili kuyapisha maji hayo kuweza kuepuka madhara ambayo pengine yangeweza kutokea kama wangeendelea kupanda barabarani. Na kilichoshangaza wengi mtazamaji wa Kismat Online TV, sio tu maji mengi yalikuwa yakitiririka katika mlima huo, bali ni kutokana na kuingia katika njia ambamo magari yanapita. Yani yale maji yanafuata barabara kama yameelekezwa kwamba sasa yanatakiwa yapite kwenye hii barabara na si katika maeneo mengine, na alikuwa na wingi wa kutosha sana ambayo yangeweza kuleta madhara endapo magari kama yangeendelea kupanda kwa kufuata hiyo hiyo barabara ambayo iligeuka na kuwa kama mto kwa muda fulani. Kismat Online TV tumekinasa kipande cha video kikionyesha namna maji hayo ya mafuriko yalivyovamia barabara katika mlima huo wa Kitonga na kuzua taharuki kubwa kwa watu wengi, hususan madereva ambao walikuwa wakitumia barabara ile kwa wakati huo. Tizama mtazamaji.
Aise, juu ni maji ni mengi kwa wenzetu walioko huku chini, sababu sisi tumeshamaliza, tumekutana nayo hapa juu juu. Hao wenzetu walioko huku chini sijui kama wako salama. Walioko huko chini, kwa sababu maji yanaenda kwa kasi, sijui kama wako salama, kama watakutana nayo, kwa sababu mimi ndio nilikuwa namaliza, ndio nimekutana nayo hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.